Ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote, sisi tulioko hapa ni vyama 13 na ni vizuri tukaelewa lengo kuu la vyama vyote katika mfumo wowote ule duniani. Lengo la chama chochote, vyote viwe kwenye upinzani, viwe vinaongoza, lengo lake ni kuongoza serikali. Vyama vyote lengo huwa ni hilo. Kwa hiyo kunapatikana kimoja au kwa kushirikiana na vingine vinaunda serikali. Kama kwetu hapa CCM imeunda serikali. Sisi vyama vya upinzani, wengine wanaviita vyama mbadala, tunashiriki kwa kutumia nguvu yetu na mamlaka yetu ya kisiasa ambayo yanatambuliwa katika katiba na sheria. Tunashiriki kuongoza serikali. Hiki tunachokifanya hapa leo cha kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha katika kuhesabiwa ni wajibu wetu katika kuongoza serikali kwenye mambo ya maslahi mapana ya nchi. Kwa ndicho kilichotukutanisha hapa. Na huu ni wajibu mzuri na wananchi naomba waupokee. Haya yote yaliyosemwa na ambayo nitasema ni mambo mema yenye maslahi kwa ajili ya nchi. Sensa ni jambo la maslahi makubwa kwa nchi. Sasa baada ya kusema hivyo, ni kwa nini sensa ni jambo muhimu? Na hata maandiko mbalimbali ya Umoja wa Mataifa yanashauri kwamba kila baada ya miaka 10 ni vizuri mataifa yakafanya sensa. Sasa sensa ni muhimu kwa sababu kwanza ndiyo inayotoa taarifa nchi fulani ina watu wangapi kwa ujumla wake. Kwa hiyo nawaombeni Watanzania wote mtoke mkajiandikishe na mtoe takwimu sahihi ili taifa letu tujue tuko wangapi. Umuhimu mwingine ni kwamba katika kujulikana tuko wangapi, sensa huwa ina maswali yanayotengeneza muundo wa jamii hiyo katika idadi yake ya watu. Utaulizwa umri wako, utaulizwa kazi unayofanya, utaulizwa ujuzi au elimu yako, utaulizwa jinsia na kadhalika na kadhalika. Sasa mambo haya ni muhimu sana kwa sababu yanakwenda kutengeneza makundi yanayoitwa makundi haya yatasaidia serikali kutumia rasilimali zake kama taifa, kutumia rasilimali zake pale panapohitajika. Kwa mfano, kwenye uchumi hapa, tukijua tuna watu wangapi kwanza, alafu tukajua nguvu kazi ni watu wangapi kati ya miaka 18 na 58 au 60, wako wangapi? Hapa vijana ni wangapi? Tukishajua hilo, tunajua tunayo nguvu kazi kiwango fulani. Haitoshi bado, ndio maana kuna swali lingine unaulizwa, labda ujuzi au elimu yako. Tutajua sawa, tuna idadi hii ya nguvu kazi, ubora wake ni upi?
Nchi yetu inaelekea kwenye zoezi muhimu sana la sensa ya watu, makazi na mengineyo tarehe 23 Agosti. Jambo hili ni jambo muhimu sana katika nchi, na mkikumbuka kwamba Tanzania tumeridhia sharti la Umoja wa Mataifa linalohusu swala la sensa. Kwa hivyo sisi tumeona tutamke yafuatayo. Moja, tumekubaliana vyama 13 kusimama kwa pamoja Kufanya kampeni ya kuhamasisha sensa, iwe nyumba kwa nyumba, iwe mtu kwa mtu, iwe mtaa kwa mtaa, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, mpaka nchi nzima. Na lengo letu ni kwamba tunahitaji wananchi wajitokeze kwa wingi na watoe ushirikiano wa kutosha kwa maafisa wa sensa watakaowafikia katika kaya zao.